Sma Juma Salim Suleiman anasema kila siku Marekani inatangaza kuwa imeharibu rada za pwani, boti au vituo vya kijeshi vya Iran. Kama maeneo hayo yalishambuliwa juzi au jana, inawezekanaje leo kutangazwa kuwa yameshambuliwa tena? Hali hii inaelewekaje?
Wanasema the first casualty of war is the truth. Muhanga wa kwanza kwenye vita ni ukweli. Na moja ya silaha muhimu sana kwenye vita ni propaganda. Huwa vinatumika miaka yote sana. Kwa hiyo tumemsikia hivyo wamesema bana tumeharibu, tumeharibu, tumeharibu. Na ameuliza swali very valid. Umesema tumeharibu rada, umeshambulia sehemu fulani, alafu tunasikia tena unashambulia sehemu hiyo hiyo, tena unashambulia sehemu hiyo hiyo. Kuna inabidi tuulize maswali. Ila unaweza ukafuata upande mmoja ambao ni ripoti ya Marekani, then unakuja na upande wa pili kuangalia na Wairani wanasemaje ili ku counterbalance nani. Na ukija ukiangalia ripoti recently za Iran zinasema wanashambulia miundombinu ya kiraia, sio ya kivita. Kwa hiyo hata zile wanavyosema rada, wameshambulia ports, bandari, sehemu ambazo zinatumika kwa sababu ya biashara za kawaida. Wameshambulia sehemu ambazo zile rada za kuongoza meli katika Strait of Hormuz na maeneo yale pale wameshambulia hiyo, na baadhi ya installation let's say kama treni na zingine. Kwa hiyo hizo ndo wameshambulia ambazo sio military installation, badala yake ni civilian installation. Na hiyo niliongelea kwamba wanataka waondoe uwezo wa Israeli wa kuicontrol Strait of Hormuz. Kwa hiyo hata ikija peace deal ionekane Israel, nani, Iran hawana uwezo wa kucontrol, yani hawana tena miundombinu ya kucontrol ili ihamishiwe kwa mtu mwingine, anaweza akaja yeye au akataka kuwe kuna coalition. Kwa hiyo hicho ndo kinachoendelea. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe Mwanafuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.